Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sifa zote njema na stahiki Allah aliyetukuka, Mola wa walimwengu. Sala na salam zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku ya mwisho. Karibuni ndugu zangu wasikilizaji katika halaka yetu ya 29. Tunamuomba Azza wa Jalla atupe tawfik na ikhlas wa kufanya kikao hichi, pia tuwekee malaika kwenye kikao chetu ili tupate rahma zake Allah na utulivu wa kusikiliza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tungeanza ajenda yetu na kumkaribisha kama kawaida Sheikh Hussein Siku atusomee Qur'ani. Karibu Sheikh, fadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي
اللهم
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim, barakallahu fikum ya Sheikh.
الله العظيم.
Naam, basi nitachukua fursa hii kumkaribisha ndugu yetu Sheikh Almasi Omari ili amtambulishe Sheikh kwa wale ambao wasiomfahamu. Karibu Sheikh, tafadhali Sheikh Almasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Naam, Sheikh wangu Sheikh Shaban, karibu tena ndugu zangu Waislamu. Kwa watu wasiomfahamu, Sheikh Shabani Fodo ni mzaliwa wa mji wa Muhinga. Ameipata elimu yake ya dini Burundi, na pia vile vile akatumia fursa hiyo kuifundisha elimu hiyo katika mji huyo huyo wa Burundi.
Please enter your
Amefundisha katika Madrasatul Hussein
Thank you. Please hold while we validate your conference ID.
na
Incorrect conference ID. Please re-enter your conference ID followed by the pound sign.
Sheikh Shabani ni katika watu ambao kwamba wanajulikana sana kwa hafidh za harakati za kuhifadhi Qur'ani.
Thank you. Please hold while we validate your conference ID. Incorrect conference ID. Please re-enter your conference ID followed by the pound sign.
Sheikh, hii inanirudilia mimi huko au? Halo, mnanisikia huko?
Naam, endelea Sheikh, endelea.
Thank you. Please hold while we validate your conference ID.
Kuna mtu endelea.
Naam. Kwa hiyo kwa kuendelea zaidi kidogo, Sheikh Shaban anatambulikana sana kwamba ameshughulika sana katika harakati za kuhifadhi Qur'ani, na pia vile vile ni mtu ambaye kwamba adhana zake zilikuwa zikifurahisha watu wengi sana au kuziongeza imani.
Incorrect conference ID. Goodbye.
Nakumbuka kisa kilichotokea miaka hiyo ya nyuma ya 80, tulikuwa na shekhe mmoja anaitwa Hassan Abu Futuh kutoka Misri. Alipoisikia adhana ya Sheikh Shaban amekuja shuleni, machozi yanamlenga kwenye macho akisema, nimekumbuka haram, nilikuwa ninafikiri kwamba niko nasali haram wakati alikuwa yuko Markazul Islami hapo Burundi. Kwa hiyo la nimetoa adhana sasa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyo ni Shaban Fodo. Naomba tumsikilize na tutafaidika sana insha Allah. Atupe kile ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku kwacho insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh Shaban.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Alimati, jazakumullahu khair.
Ngini mute Sheikh Umar kwa sababu adhana hiyo.
Sawa sawa.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasikia hapo nje.
Ndio. Wa alaykum salam wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu jalla sha'nuhu man khalaqana fa ahsana suwarana faminna أسعداء ومنا أشقياء. فأما الذين سعدوا في الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما لهم فيها زفير وشهيق. وأشهد أن حبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله القائل: كل أمتي ستدخل الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام ومن سار على ما سار عليه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم البعث والنشور. اللهم اجعلنا من الذين يسيرون على ما سار عليه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم لقائه.
آمين.
أيها الإخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu zangu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, amani ya Allah na rehema zake na baraka zake ziwe juu yenu. Ashukuriwe Allah, Mola wa viumbe vyote. Nashahidia ya kwamba hapana mola yeyote apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye hana mshirika katika uungu wake, Mola mtukufu ambaye aliyetuumba akatupa jimbo zuri kuliko ni viumbe wengine, na kwa uzuri aliyotupa akajalia miongoni mwetu mna wema na miongoni mwetu mna wabaya. Ama wale ambao ni wema, Allah subhanahu wa ta'ala ametubashiria kusema ya kwamba watakuwa katika pepo waishi humo milele pindi mbingu na ardhi itakuwa bado zipo kwa mpangilio alioweka Allah subhanahu wa ta'ala huko, ila atakayotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni zawadi isiyokuisha. Allah tujalie katika hao ambao watakaokuwa wema na kufikia kuirithi pepo aliyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wema. Na ama wale ambao wafanyao mabaya, roho zao mbaya, matendo yao mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ya kwamba hao watakuwa katika moto, wataishi humo, wataishi wakipiga kelele. Kelele hizo zitakuwa kama mlio wa punda, na wataishi humo kwa kutoa kwikwi, ni kwamba watakuwa na kwikwi kwa muda ambao usiokwisha, kiasi cha kuwa mbingu na ardhi itakuwa bado zipo katika mpangilio wa Allah subhanahu wa ta'ala huko alivyopanga huko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ninashahidia kwamba hapana mwingine Mwenyezi Mungu ila yeye, na ninashahidia kwamba muombezi wetu mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mja wake na ni mjumbe wake, mtume mjumbe aliyesema ya kwamba umati wangu wote utaingia peponi ila atakayekataa. Mtu anaweza akajiuliza, kweli mtu anaweza akaikataa pepo na wakati ndiyo mahala ambapo kwenye starehe, starehe ambayo haina kifani, kama jinsi mtu anavyoishi hapa duniani, hakuna hata mmoja ambaye anayeridhia kuishi maisha duni. Kila mtu anapenda awe na maisha ya juu, lakini ole wake, mpangaji wa maisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, sababu kila mtu hapa duniani anataka. Sikitiko ni kwa sababu mtu hapa duniani anataka aishi anavyotaka yeye, bali ilikuwa inambidi aishi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anaweza kusema kama hataki mazuri hapa duniani kati yetu mimi na nyinyi? Nategemea jibu ni hakuna. Tukisema kama hakuna, tutakuwa tumezungumza maisha ya duniani, Lakini kwa kesho akhera kuna wale ambao watayakataa maisha mazuri ya akhera, na katika kuyakataa ni kutokana na matendo yao watakayofanya hapa duniani ambaye yako kinyume na anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutokana na habari hii akaulizwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, nani atakayekataa maisha mazuri? Nani atakayekataa pepo ambayo imejengwa na maisha mazuri matupu, ewe Mtume wa Allah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akajibu kwa ufasaha ambaye ni mfasaha wa fasaha, akasema yule ambaye atakayenitii mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ataingia peponi. Kwa hiyo pepo ili kuipata ni kwamba mtu uende na taa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hapo ndo utaonyesha kama umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema waman asani faqad aba, yule ambaye atakayeniasi, atakayekataa kufuata yale ambayo niliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule atakayelipinga, yule atakayekengeuka kwa yale niliyokuja nayo mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa amekataa kuingia peponi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba usipeleke swala na salamu kwa mtume huyu mkarimu na kwa ali zake na sahaba zake watukufu na wale wote ambao watakaoshikamana na yale aliyoshikamana nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku ya mwisho, hadi siku ya mwisho ambayo ni siku ya malipo. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie katika wale ambao watakaoshikamana na yale aliyoshikamana nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadi siku ya kukuitika Mola wetu. Ndugu zangu, kwa ajili ya Allah na kuhusieni nyinyi nikijihusia na mimi ya kwamba katika maisha haya ya duniani tuishi tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mola tuwezeshe hayo. Ndugu zangu, kwa ajili ya Allah, ninashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijaingia kwenye mada yangu ambaye amekuwezesheni nyinyi unifikiria mimi kama mtu kabure Shabani Fodo ya kwamba naweza nikalizungumza lolote mbele yenu. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuwezesheni kunichagua mimi ili mnisikie sauti yangu. Mimi ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona kama kwa muda kama huyu ameniwezesha kuitoa sauti ili mnisikie, mimi nikiwa mbali nanyi, nanyi mkiwa mbali nami. Huyu ni utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, akutongezeeni kheri, akuepusheni na kila shari, na akukingeni na fitna na husda. Sababu huko mliko ni kwamba wengi tuhesabu ni kwenye neema, na kama kuna neema pembeni yake kuna nikma, yani nakama. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala neema hiyo aitie baraka, akurahisishie shughuli zenu. Wale ambao hawana shughuli Allah wapatishie la kufanya, na wale ambao wana shughuli Allah atie baraka ndani ya shughuli. Na shughuli hizo zenu zozote zile, sio za kidunia na za kiakhera, Allah azijalie ziwe hazina mitihani ndani yake. Nimshukuru Allah kwa hayo. Ama mazungumzo yetu kwa muda kama huu ambao ametuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa na mada ifuatayo. Je, ewe mwanadamu unayemsikiliza kama mtu kabure Shabani Fodo, Na wewe kama mtu Kabure Shabani Fodo, je, unataka kuwa katika wale wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, unataka kujipima mwenyewe na kujichunguza kama uko katika waja anaowapenda Allah Subhanahu? Kama nitasema ndiyo au wewe utasema ndiyo, basi jihimize kuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, upole, unyenyekevu kwenye ardhi. Kuwa mpole na uwe mnyenyekevu kwenye ardhi. Sifa ya pili, kusali usiku japo saa moja tu au chini ya saa moja. Sifa ya tatu, kumwomba Mola wako akulinde na moto wa Jahannam kwa kujiepusha na matendo mabaya yanayomchukiza Mola wako. Sifa ya nne, kutumia au kutoa ulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala bila fujo, bila kumwaga, bila uharibifu, bila israfu na kutokuwa bakhili kwa yale uliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya nne, kuepukana na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala shirki ya aina yoyote, iwe ni ndogo au iwe ni kubwa. Sifa ya sita, kuepukana na uuaji, yani kutokuwa muuaji. Sifa ya saba, kuepukana na zina, yani usiwe mzinifu, jiepushe na zina kwa siri na kwa wazi. Sifa ya nane, kuepukana na kushuhudia uongo, pia na wewe mwenyewe usiwe muongo. Sifa ya tisa, kuepukana na mambo ya upuuzi kama vile michezo ya kamari, kukaa muda wako unaomaliza kucheza ludo, kukaa muda wako unaomaliza kucheza zuna, kukaa muda wako unacheza dame, wengine wanaita draft, kukaa muda wako unaumaliza kwenye kisoro, kukaa muda wako unaumaliza kwenye karata na mingineyo kama hayo. Sifa ya 10, kuepukana na kuwa mkaidi unapokumbushwa makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila utakapokumbushwa makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mlaini, kuwa mwepesi kuyapokea na kuepukana nayo, kujirekebisha, utoe kwenye mabaya ya ukaidi, uwe mlaini, uelekee na kwa mazuri anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya 11, kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe mke mwema na watoto wema, na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanye kiongozi mwema, ikiwa ni katika familia au ikiwa ni katika jamii. Pia akujalie kuongoza wema. Ndugu zangu, kwa ajili ya Allah, haya yote ambayo tumeyazungumza, sifa zote hizi ambazo tumezizungumza, ni kwamba ukizitafuta, ukitaka kujipima, ukitaka kujichunguza ya kwamba wewe uko katika watu wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa hizi zitizame katika Suratul Furqan Tangia aya ya 63 hadi aya ya 77, yani mwisho wa sura Al-Furqan. Hizi ni sifa ambazo zinakuonyesha mtu anayependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukitaka kuziweka wazi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akisema ya kuwa wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Hizi ni aya Allah ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wazi baada ya sifa yake aliyoianza juu kabla ya hizo aya mbili za juu, aya ya 61 na aya ya 62, sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuonesha wewe utakuwa aje katika waja wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni kwamba kila yule ambaye amejaliwa kupata msahafu wa tafsiri ya lugha yoyote, ningelimuomba ajitahidi kuzisoma aya hizi tafsiri yake ambayo iko wazi, na kisha zisoma aya hizi atizame kama yeye amesifika kwa sifa hizo ambazo zinapatikana katika aya hii. Akajikuta yuko ndani ya sifa hizo, akajikuta anasifika na sifa hizo, basi ajisifu na ajipe bushra, ajipe habari njema ya kuwa yeye ni katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaowapenda. Lakini atakayejikuta yuko kinyume na sifa hizo, hasifiki na sifa hizo, Atakuwa katika waja wanaochukiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanaochukiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa na nani? Moja kwa moja wanakuwa na sheitani. Allah, tunakuomba utukinge na sheitani, tukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndugu zangu, kwa ajili ya Allah, hizi ni aya za msingi ambazo ukitaka kuishi vizuri kwenye hii dunia, ishi na sifa hizi. Miongoni mwa hizo sifa napenda kuzungumzia habari au nasaha alizotoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwenye baadhi ya mambo yanapatikana katika aya hizi, nikianzia kwenye aya ya 63 ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na waja wa Mwenyezi Mungu anaowapenda ni wenye sifa hizi, ni wale wanaokwenda na kurejea ulimwenguni kwa unyenyekevu, na wajinga wakisema nao maneno mabaya wajibu maneno ya salama. Maneno mabaya, unaweza kutembea kwenye hii ardhi ukasikia mtu anaanza tu kuletea, muone huyu cheusi, muone huyu maskini, muone huyu mjinga, muone huyu mtu wa upuuzi. Mtu aina hii mtizame tu, mwambie kama mimi masikio haya, masikio nimeyapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amesema fi ayi suratin ma shaa rakaba. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa sura anayoitaka ndio anakupachika, sura anayoitaka ndio anayekupa, maumbile anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayekupa. Kwa hiyo haya masikio nimeyapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulivyopewa wewe. Allah kakupa yenye kusimama vizuri, mimi kanipa yale ambayo kama yasimama vibaya, lakini ni utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mfano tu mdogo, mtu mjibu maneno yalikuwa mazuri, majibu yalikuwa mazuri. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema, almuslimu man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Yaani ulimi wa Muislamu mzuri ni ule ulimi wenye kutoa maneno mazuri, ukaepukana na kutoa maneno mabaya. Mkono mzuri wa Muislamu mzuri ni ule ambao haupigi Muislamu mwenzake kwa kumuonea, haupigi Muislamu mwenzake kwa uchokozi na kadhalika. Huyu ndiyo Muislamu anayesifika kwa sifa zilizokuwa nzuri. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anatuonyesha jinsi tunavyostahili kuishi kwenye hii dunia. Hata katika hadithi nyingine akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, falyaqul khairan au liyasmut. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme maneno yenye kheri, maneno mazuri. Kama hana maneno mazuri ya kusema, kama hana maneno ya kheri ya kusema, basi akae kimya. Kimya ni bora kulikoni kukunjua ulimi wako, kunyoosha ulimi wako kwa kusema maneno mabaya. Kutoa ulimi wako pindi unaona kama unayazungumza maneno mazuri. Hasa tujikinge sana na kuchokozana.
Tujichunge sana na kutukanana, tujichunge sana na ndimi zetu kuwasaliti watu, tujichunge sana ndimi zetu kuwachonganisha watu. Hapa tuko tumesalimika na tumewasalimisha Waislamu wenzetu. Kama jambo lingine ambalo ningelizungumza katika visa hizi ni zile ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kutokana na aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kundi la pili ambalo Mwenyezi Mungu amesema, na kundi la wale ambao wanaumaliza usiku wao, wanachukua muda katika usiku wao, wakimaliza muda wao au wakikesha kwa muda wao katika kusujudu na kusimama, yani kufanya kisimamo cha usiku. Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika usia wake ambao aliouhusia ni kwamba tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza akatuhusia akasema, afshu salam wa at'imu at'am wa sallu wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam.
Sallallahu alayhi wasallam
Toleaneni salam, semeni assalamu alaykum wa rahmatullah. Na kusema assalamu alaykum wa rahmatullah kwa ndugu yako haitoshi tu kuizagaza amani, sio kusema tu assalamu alaykum wa rahmatullah. Yawezekana mtu kamtolea mwenzako salamu, kamwambia assalamu alaykum wa rahmatullah, ikawa ni assalamu alaykum wa rahmatullah ya kwenye ulimi, lakini kwenye roho hamna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Haitoshi, mtolee salamu, simama, muulize, vipi ndugu yangu, hali yako vipi, shughuli vipi, maisha vipi, familia yako? Hapana, kama kweli salamu hiyo imefika rohoni mwake, kwa sababu imetoka katika roho ya ndugu yake Muislamu. Waweza kumtolea mtu salamu akasema assalamu alaikum, akaitika wa alaikum salam, lakini akabaki ananyongeka, akisema amemtolea salamu na kwenda mbio mbio. Hata angesimama, ningemfikishia malalamiko yangu, ningemfikishia shida zangu, ningemfikishia matatizo yangu, lakini katolea salamu tu ya kunifugumizia, alafu kaenda zake. Na hii ni hali ambayo Waislamu wengi tunaishi nayo. Salamu ya kuvugumizia mwenzako, unamvugumizia salamu na unaondoka. Ni vizuri kumtolea salamu na ukatulia, akaitika salamu naye akatulia, mkaulizana, toleaneni salamu kwa kupeana mkono, peaneni mkono. Kama mkipeana mkono mtaupata utulivu, na haitoshi saa ya kuondoka, mtaondoka, mtaachana na ile hali Allah subhanahu wa ta'ala amekufutieni madhambi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu, tujifunze kutoleana salamu kwa utulivu na unyenyekevu na mapenzi na huruma, ndio itakuwa salamu ya kweli. Ama asalamu alaykum umekwenda, haitoshi. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa at'imu ta'ama, na lishizeni chakula, lishizaneni chakula, peaneni chakula. Kwa nini Mtume atuambie peaneni chakula? Katika kupea chakula humu mna faida kubwa, mna mapenzi. Tazama, kwa sababu ya kutokupeana chakula, kutokuliana, kumekuwa uadui. Kiasi cha kuona mkuta ndugu na ndugu wanaishi huwa mmoja, ndugu hali chakula cha mwenzake, wala huyu hali cha mwenzake. Kiasi kuwa hata watoto wa ndugu yako wanaweza kuwa na njaa, wakwako kawaita ndani, wakala wakatoka, na ndugu zako wanakutizama tu. Hii hali ya chakula ni kitu ambacho kinaunganisha watu, na chakula ni kitu kinatenganisha watu. Insha Allah, tulikusudia ni hili la tatu ambalo Mtume anasema usallu wannasu niyam.
Na ili hali watu wamelala, tadkhuluna aljannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Ndugu zangu, hili jambo la kusali watu wamelala ni jambo ambalo watu wengi hawajihimizi nalo, hasa hasa ndugu zetu ambao wengi wako huko mlioko. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua haya ninayozungumza kwamba yanaweza kuwa na uhakika ama hayana uhakika. Huko wale ambao huyo muda hawana kutokana na mazingira ambayo wanaishi nayo huko, kiasi cha kuwa tuache hata usiku huko, hata wale ambao mchana wenyewe swala zinawapa shida, zinawapa tatizo, hawaziheshimishi vilivyo kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuombeni kwa Allah, tukijiombea na sisi ya kuwa Allah tudumishe kwenye ibada za mchana na ibada za usiku insha Allah. Ama jambo lingine ni ili Mwenyezi Mungu alizungumza kwa wale ambao wanasema, ewe Mwenyezi Mungu tukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufunza ya kwamba jambo hili tulitumia hasa hasa katika sala zetu zote. Wakati mtu kwa atahiyatu ya mwisho, kikao cha mwisho katika sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia bi an nata'awadha bi arba kabla khurujina min as-salah, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na vitu vinne kabla hatujatoka ndani ya sala. Yani kabla hatujasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tumuombe Allah atukinge na vitu vile. Yani mtu useme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ewe Mwenyezi Mungu hakika mimi ninakuomba unikinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Wa min adhabi al-qabr, pia ninakuomba unikinge na adhabu za kaburini. Wa min fitnati al-mahya wal mamat, pia ninakuomba Mola wangu unikinge na fitna za uhai na kifo. Mtaanza kusema katika uhai mna fitna gani? Katika kifo mna fitna gani? Katika uhai mna fitna nyingi sana ambazo mnaziona fitna katika uhai. Ama katika kifo ni ile ya mtu kuja kufa huko katika njia ya ukafiri. Hili ndio jambo ambalo Mtume anatuomba muombe Allah Subhanahu atukinge. Na ama la nne, wa min fitnati masihi dajjal. Leo Mwenyezi Mungu tunakuomba tukinge na fitna za masihi dajjal. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo tulikuwa tukutayarishieni kwa siku hii ya leo. Kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ameniwezesha ni hicho, japo sikuzifasiri aya zote jinsi zilivyo. Nilitaka kila mmoja kati yetu, kila mmoja kati yenu afanye juhudi ya kuzitafuta aya hizi katika Suratul Furqan kuanzia aya ya 63 mpaka mwisho wa sura. Kila mtu afanye juhudi ya kuzitafuta aya hizo, azisome, ataona ufafanuzi wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kwa mara nyingine, tajaribu kuweka wazi yale ambayo Mwenyezi Mungu atatuwezesha katika sura hizi. Maana yake katika aya hizi mna mafunzo mengi sana ambayo yanataka kushereheshwa, hasa hasa kama aya ambayo inazungumzia mambo ya shirki, ambayo inazungumzia mambo ya kujiepusha na zina na kadhalika. Nikimalizia mada yangu hii ya leo, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale kusikia maneno mazuri wakayapata na mabaya wakayaepuka.
Amina.
Ya Rabbi, tunakuomba katika hii dunia utupe maisha mazuri na kesho akhera utayarishe maisha mazuri na utuepushe na moto wa Jahannam.
Amina ya Rab. Amina ya Rab. Amina ya Rab.
Mola wetu tunakuomba fitna iliyoko yoyote utuepushe nayo, husda iliyoko yoyote Mwenyezi Mungu tuepushe nayo, tuepushe na watu wa fitna na husda.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie vitendo vyetu vizuri viwe ni vya mwisho wa maisha yetu.
Amin.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Barakallahu fika Sheikh.
Mubarak.
Napenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri kwenye duniani na akhera. Wazi ulikuwa ni mzuri kabisa, tunashukuru sana, shukran. Kwa hiyo tunaendelea inshallah na ajenda yetu ni kwamba leo wakati wa maswali na majibu, kuna swali la kwanza linatoka kwa mama yetu Mama Juma ambaye anapatikana katika state ya Vermont. Karibu Mama Juma kwenye line, karibu, line yako iko wazi.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shehe, swali langu ni upande wa kusomesha hakika kwa watoto.
Naam.
Kama watoto kujaliwa kuwasomeshea hakika wakati wamezaliwa kwa shida mbalimbali, inaruhusiwa kuwasomeshea hakika wameshakuwa watu wazima?
Nimemaliza.
Swali langu hilo, nimemaliza. Asante.
Insha Allah, dada yangu, kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu akupe maisha mazuri hapa duniani na kutayarishia maisha mazuri kesho akhera, na akukinge na moto wa Jahannam.
Amin.
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwekee baraka katika maisha yako na kukinge na fitna na husda.
Amin.
Suala la aqiqa asili yake inaweza katika aqa ya huku aqiqatan, yani ikichinjwa.
Bigisha abandi bagore.
Hakika asili yake ni kichinjwa kinachotolewa kwa mtoto ambaye amezaliwa, na kichinjwa hiki kwa mwanamume inakuwa ni kondoo mbili.
Naam Sheikh.
Naona simu yake imetoka,
Ndiyo imetoka.
labda apigiwe.
Kwanza kampata tena inshallah. Pengine atapiga simu baadaye labda, au nijaribu kumtafuta kwenye line nyingine inshallah, subiri.
Mu nama y'abashehe bo muri Amuru baba bari abagore nyine bagiye kwiga. Barabumva bose bagiye kwiga hanze se babasize. Nyine nta wundi nyine nawe nabaza. Bazajya mu nama.
Inshallah. Naam, Sheikh anasema kwamba line imekuwa imekatika, anataka kurudi tena kwenye line, atakuwa na simu inshallah katika muda mchache. Wenye subira, naombeni mwenye subira inshallah. Naam, katika hali ya kumsubiria shekhe ili aingie kwenye line, ningependa tu kutoa tangazo moja, ni kwamba Kutokana na maswali kuwa mengi sana kutokana na mada au mada ya riba, kwa hiyo nafikiri wanakamati wa halaka hii tumeamua kuandaa mawaidha mahsus kuhusikana na mada ya riba ili tuiweke wazi kwa kile kwa kadiri ya kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha, na inshallah tutawatangazieni mawaidha haya yatakapokuwa tayari inshallah. Kwa hiyo inaonekana watu wengi sana wa maswali inakuwa ni mengi sana kabisa. Kwa hiyo tukijaliwa na Mwenyezi Mungu katika siku za usoni au katika halaka zenye kupata, fahamisheni itakapokuwa tayari inshallah. Naam.
Weka hii mfuko. Mbona mama akupe kula? Hello.
Naam.
Naam, Sheikh.
Naam, dada yangu alikuwa ameuliza kuhusu swala la hakika. Mnanisikia vizuri?
Ndio.
Akusikia?
Naam, hakika ni jambo ambalo linafanywa kwenye siku ya 7 ya mtoto kuzaliwa. Kama haikuwezekana inafanyika siku ya 14, na kama haikuwezekana inafanyika siku ya 21. Ikizidi 21 hakika inaweza ikafanyika siku yoyote. Na tumezungumzia kwa mtoto mwanamume ni kwamba zinachinjwa ni kondoo mbili ama mbuzi mbili, na kwa mtoto mwanamke ni kondoo moja ima mbuzi mmoja. Kwa mtoto mwanamume kama itakosekana kabisa hizo mbili, inaweza ikachinjwa hata moja. Kwa hiyo ni kuwa mtu kama hakufanyiwa hakika mpaka akawa mkubwa, mfano bi mkubwa ambaye ameuliza au dada yangu ambaye ameuliza, ni kwamba hata yeye mwenyewe kama hakufanyiwa hakika anaweza akajifanyia hakika kwa hivi sasa. Yaani jambo linaonyesha kwamba mtu anaweza akafanyiwa hakika kisha kuwa mtu mkubwa, kama hana kumfanyia anaweza kujifanyia yeye mwenyewe.
Inshallah.
Nadhani swali limeeleweka dada yangu.
Nashukuru sana, nimeelewa.
Kumbe huku nyie mko kama mkifanya hakika, wale ambao hamjajaliwa kufanya hakika, kila siku mtakuwa mnakula minofu minofu.
Minofu minofu tu.
Hata sisi huku, hata sisi watu wa Burundi, kama tukifanya hakika, wale ambao wakufanyiwa ni kwamba tutaarifiana tu ni minofu kwa minofu, kesho kwa fulani, kesho kutwa kwa fulani, hivyo hivyo, kwa sababu Waislamu wengi utakuta katika maisha wao wazazi wao hawakuwafanyia hakika, sababu ni jambo ambalo wazazi wengi walikuwa hawalijui. Sababu wewe waliishi na mambo ya 40 40.
Naam.
Siku ya 40, halafu na sikitiko wanatia 40 ndogo na 40 kubwa.
Naam.
Siku 40 ndogo wanapika chai na maharage. Siku 40 kubwa wanapika wali na nyama za kununua sokoni.
Hodari. Naam.
Hapana, hakika ni alichinja, anachinja, kichinjwa. Hiyo ndio hakika. Kwa kifupi ni hivyo dada yangu, ama tutaka kusherehesha habari za hakika, hiyo ni mada nyingine ambayo ina mipangilio yake. Mipangilio yenyewe ni kwamba mtoto akizaliwa achinjiwe ile siku ya 7, na katika kuchinja litajwe jina la mtoto. Cha kuchinja tu bismillah Allahu akbar tumemaliza, hiyo haitakuwa ni hakika. Ni kwamba linatajwa jina la mtoto bismillahi ala haqiqati Muhammad, kama ni Muhammad, kama ni Aisha, jina la Aisha, kisha Allahu akbar, inachinjwa, unachinjwa ule mnyama. Ile damu ya kwanza inayodondoka kwenye ardhi ndio protection yake, ndio kinga yake kutokana na huyu ugonjwa wa ndege, ugonjwa wa kushtuka shtuka ambayo wazungu wametuletea hizi chanjo. Hizi chanjo yetu ni hakika.
Naam. Nimeelewa hapo.
Kama tutafanya hizi chanjo zingine hazina tatizo, lakini chanjo yetu ya kwanza sisi ni ile damu inayodondoka siku ya kumchinjia mtoto. Kwa kila mmoja ambaye atamchinjia mwanaye, insha Allah ajiweke tayari kumchinjia, na kama yeye mwenyewe hajafanyiwa au hakufanyiwa, ajitayarishe kujifanyia. Walillahi tawfiq.
Shukran Sheikh, shukran muulizaji, nashukuru. Swali la kufuata natoka kwa mama yetu Mama Nafsi toka Georgia. Karibu, line yako iko wazi. Karibu.
Naam, nakusikia mama Mwarafiki, nakusikia vizuri.
Nimefungua line ya Mama Nafsi. Karibu kama uko tayari, swali uliza swali lako. Karibu.
Namba yake ni ya 615.
Naona line ya
Nafikiri ni 612. Karibu.
Naam, 612 iko wazi.
Ya, inaonekana labda ana matatizo fulani kwenye line yake. Basi ndugu zangu, inshallah maswali yenu yanakaribishwa kwa muda huyu. Muda wa shekhe ni mfinyo. Kwa hiyo tungepata inshallah kama mlikuwa na maswali mngetumia namba hizi ili tufungue line zenu. Mtumia text kwenye namba
kama yapo waulize.
ndiyo watauliza inshallah. Nafikiri wanakusikiliza vizuri. Sasa kwa yule ambaye yuko na swali anaweza kutumia namba ifuatayo ili atume text tufungue line yake. Namba ni 202 262 5134, au unaweza kutumia namba 512 627 7009. Tuma text ili tufungue line yako inshallah. Uulize swali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh.
Kwanza natoa shukrani kwa mkubwa wetu au shekhe wetu Shaban Fodo. Sijua ananisikia vizuri.
Nashukuru na sisi. Nakusikia vizuri, nashukuru na wewe inshallah Allah kulipe kila la kheri na kufungulia milango ya riziki isiyokuwa na mitihani.
Kwa hiyo swali langu napendelea tu kuniwekea uwazi kufuatana na swali ambalo alilouliza dada yetu kutokana na hakika.
Naam.
Kuna baadhi ya upokezi mwingine wanasema kwamba mtoto atakapozaliwa basi kwa ile siku ya saba alishe kitu kitamu kunako sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na ikiwa kama ule muda wake wa umri alikuwa wa siku 7 umerepa, hakufanyiwa hakika, amefikia mpaka mtu mzima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nategemea huyu mtu mzima ameshakula vitu vitamu visiokuwa na hisabu. Sasa sijui, kwa hiyo hakika yake itabidi tena alishwe na utu wake mzima kitu kitamu au vipi? Na vile vile tena kufatana na kile mzani wa kupima nywele zake, utaupima vipi ili upate grama za kutoa sadaka kufatana na nywele zake? Na swali lingine, tunasikia kwamba nyama ya hakika haukubali kula mifupa. Sasa sijui kuna khibra gani kutukataza tusile mifupa ya siku ile nyama ya hakika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru, na ndio maana nimesema kwamba suala la hakika ama mada ya hakika ni kwamba ni mada ukianza mwanzo wake ya vipengele vyake, na kati ya vipengele ni hivyo ambavyo tumevizungumza kwamba ile siku ya saba inabidi mtoto alambishwe kitu kitamu. Kile kitu kitamu kina faida yake. Faida yake ni kwamba mtoto aanze kulambishwa kitu kitamu. Kile kitu kitamu faida yake ni kwamba kinaufanya ufizi wa mtoto akuwe umekomaa. Kitu kitamu ni kutaka ufizi, ni kama vile dawa ya ufizi. Ufizi unakuwa umekomaa, unakuwa na nguvu zaidi kulikoni ufizi wa yule ambaye hakulambishwa kitu kitamu ile siku ya saba. Kwa hiyo huyu ni mtu mkubwa aliyekwisha kula vitu vingi sana vitamu vya sukari. Ufizi wake umekwisha kuwa na muda mrefu, umeshapata vitu vitamu. Ila kwa kuwa yeye asijioni kama kuna kitu ambacho kilipita na yeye hakukipata, haina shaka achukue asali ajipakae kwenye ufizi ili roho yake itulie, aone kama ameyafanya yale ambayo yanayostahili. Ama nywele za utotoni tutazitoa wapi? Ni kwamba kila kilichopita bila ya mtu kujua, ni kwamba kile kitu mtu anakuwa hana makosa, lakini kile ambacho kinapatikana ni kwamba inabidi kitu hiki akitumie kwa sababu kimepatikana. Mnyama haurudiliwi na kitu kingine, ni kwamba mnyama utabaki ni mnyama hadi siku ya mtu kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Ima nywele zitakuwa zimebadilika kutoka kwenye asili ile ambayo iliyokuwa inahitajika. Kwa nini mtoto anyolewe nywele ile siku ya saba? Mna faida yake ni kwamba ni kutaka yale matundu yale ya akili, matundu yale ambayo ni kwenye ngozi ambayo iko kwenye mtoto mchanga, ni kutaka yafunuke zaidi. Kila kitu kina faida yake. Ile kumnyoa siku ya saba ni kutaka mtoto apumue, yani matundu yawe wazi, yale matundu yenye kuingiza akili. Kizao mtoto kimfanyia hakika, utamuona kama ni ya uhakika, utamuona mtoto anakuwa vizuri vizuri. Kwa amekwisha kuwa mkubwa, yale yalikwisha ziba na yalikwisha kwenda. Kwa hiyo itakuwa kuna ugumu fulani kunapo jambo hili kusema apime nywele zake ambazo ni za ukubwani na kuzitolea sadaka, lakini haijawa na ubaya ya kwamba kila mtu anapojitolea sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa kwake ni kheri. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanakwenda na wakati, wakati ukipita narudiwa na mengine, kila mnyama haurudiliwi na kitu kingine kwa sababu huko kila mara, sababu inaweza kuwa kuadhiniwa, ameshasikia adhana nyingi, ijue kama anaweza karudi kuadhiniwa tena, wakati amekwisha kuwa mkubwa na ashasikia adhana nyingi. Kwa insha Allah ningemuomba tu huyo ambaye ameulizwa swali kama ana uwezo wa kujitolea kwa njia yote ya kuwasaidia wamaskini, ajitolee katika kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia katika siku ya hakika. Allah Subhanahu wa Ta'ala apokea kwa mikono miwili. Wabillahi tawfiq.
Naam Sheikh, shukran. Nashukuru kwa kujibu swali hilo. Hapo hapo kwenye hakika, kuna muulizaji ambaye ameuliza anasema kwamba
Naam, kuna swali ameuliza kuhusu mifupa. Sio vizuri
ndio fupa sawa.
kuchukua mnyama, yani zile nyama kuzichanja chanja, sio vizuri, kwa sababu unapokuwa unazichanja chanja ni kwamba unaifanya mifupa ya yule mtoto iwe mibovu mibovu, iwe na udhaifu udhaifu fulani. Kila kilichowekwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kina faida yake. Ili kutokukatakata ile mifupa ni kwamba inasababisha mtoto akuwe na mifupa yenye uimara, ila ukakatakata unatia udhaifu katika mifupa ya mtoto. Hii ndiyo hali ambayo nakwenda kwenye mifupa inshallah.
Naam, shukran Sheikh. Kuna muulizaji ambaye anauliza kwamba je, ikiwa kama mzazi au mtu mzima hana uwezo wa kufanya hakika, maana yake hana uwezo wa kichinjwa, je afanyeje?
Naam, tumesema ya kwamba kuchinja ni kitu ambacho unamdhamini mtoto. Kama ukipata chinja, na kama haukupata mbili kwa mwanamume basi chinja moja, kwa mwanamke inabaki ni moja. Sasa haukupata kabisa, kumbuka ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na aya nyingine Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu kutoa ila kile anachokiweza alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu kutoa ila kile alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Allah hakukupa ufanye nini? Ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona kama hakukupa, sio kumlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna viumbe wengine wanamlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala hadi wanasikia kusema, ewe Mwenyezi Mungu, mbona mimi unanisahau umemkumbuka fulani? Mbona mimi unanionea umempa fulani? Hii ni hali ambayo inabidi tujiepushe nayo, turidhike na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadari ma yasha innahu biibadihi khabirun basir. Kama Mwenyezi Mungu angefungua milango ya riziki kwa watu wote wakalingana, watu wangejivuna kwenye hii ardhi, watu hawangeheshimiana kwenye hii ardhi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha kwa kadiri anayotaka, kadiri anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kwa waja wake ndio ana habari zao, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anaona waja wake. Kama Allah amekupa na sababu ya kukupa, na kama amekupa tu ni mtihani kwako, usijivune kwa yale aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama Allah amekunyima, ana sababu ya kukunyima, na wala usinungunike kwa Mwenyezi Mungu akukupa, bali jua kama kukunyima kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtihani kwako, usubiri katika hiyo mtihani wa ukosefu, Allah atakufurahisha. Na yule ambaye amepata asijivuni akamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu uwezo ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anampa mtakaye bila hisabu.
Na Mwenyezi Mungu ndo mtoaji na ndiyo mwenye kunyima. Hii ni itikadi kila mtu duniani anapaswa kuwa nayo. Kwa hiyo kama hakupata haina tatizo, Mwenyezi Mungu hamuhesabu kwa lolote wala kwa chochote. Insha Allah, wabillahi tawfiq.
Naam, shukran Shekhe. Na swali ni kufuata linatoka kwa Shekhe au Mwalimu Acheni kutoka katika mji wa Arizona au state Arizona. Karibu, tafadhali. Laini yako iko wazi. Naam, Mwalimu Acheni, laini iko wazi.
Hello.
Halo.
Hello.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio naichukua fursa hii, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa fursa hii ya kuweza kumsikia mwalimu wangu Sheikh Shaban Fodo. Ukweli nitakuwa sina suala lolote ambalo nitakalokuuliza tu, nilitaka tu kwanza ninashukuru kwa mawaidha ambayo umetupa. Nilitaka nifanye tu jambo limoja miongoni mwa yale ambayo uliotupa, ni kutolee salamu kwa sababu muda mrefu sana toka kipindi hicho Masri mpaka hivi ndio ninakusikia sauti.
Nani mwenzangu?
Acheni safe.
Allahu Akbar. Nami namshukuru Allah kutukutanisha kwa siku ya leo kwa sauti. Naomba Allah tukutanishe siku moja tunaonana, ima huko kwenye mko, ima huko nyumbani, ima Maka na Madina, ima peponi insha Allah.
Inshallah. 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 Amin ya Rabbi.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. Allah na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na uzidi kutupa elimu ya leo inshallah, tutashukuru sana.
Insha Allah. Insha Allah, nanyi Mwenyezi Mungu akurahisisheni maisha huko mlioko, mazito afanye mepesi na afanye mepesi bila kuwa ndani yake mna mtihani.
Amin. Amin ya Amin.
Allah akuepushieni na fitna na husda.
Amin.
Amina, amina ya Rabbi.
Akujaleni nyinyi na sisi, atupe mwisho mwema insha Allah.
Amin.
Amina ya Rabbi. Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Naam, shukran Mwalimu Acheni, shukran Sheikh. Swali nimekufuata na kwa njia ya message.
Acheste.
Muulizaji anauliza kwamba je, wazazi ikiwa kama wazazi wako katika nchi kama hizi huku Marekani, Kanada au Ulaya, wakapendelea kumfanyia hakika mtoto wao Burundi, tuseme mathalan Burundi au nchi nyingine za kigeni, je, inajuzu kufanya hivyo au lazima nini?
Na usikie kizuri, unasema
Naam. Muulizaji anauliza kwamba je, inajuzu kufanya hakika wazazi wapo Marekani au Kanada au hizi nchi za Ulaya, je, inajuzu kumfanyia mtoto hakika Burundi? Maanake mtoto iko huku lakini hakika inafanyiwa Burundi mathalan, inajuzu?
Mashaallah, kama mtu anaweza kafanyia hakika huko itakuwa ni bora zaidi, na kama akafanyia mahala popote inajuzu, kwa sababu muhimu ni kumfanyia kile kilichoombwa kufanyiwa mtoto. Anaweza kuwa hata yeye asifanyi na akafanyiwa na mtu mwingine. Ni kama swali lile limeuliza ndugu yangu, yeye hana uwezo, lakini anaweza kuwa hana uwezo na akafanyiwa na mtu mwingine. Kwa
Sasa
ikifanyika huku yote ni ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote ni eneo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile kinachofanyika mbali na karibu ni chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haina tatizo akifanya huko au akafanya mahala popote, hiyo ni hakika. Cha muhimu ni damu kumwaika ili kutia katika matendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi.
naam, shukran Shekhe. Nategemea muulizaji amesikia. Inshallah. Bado tunakaribisha maswali, wenye maswali karibuni.
Naam, maswali yenu bado yanakaribishwa. Karibuni, karibuni ndugu zangu. Shehe bado angali tungali naye.
Halo.
Naam, naona watu wamekaa kimya, pengine labda wametosheka, wamefahamu sana watu. Naona hamna maswali tena nafikiri Sheikh. Pengine labda watu wote wamefahamu yale ambayo umefikishia leo.
Tumefahamu kunako nani kunako mimi nimefahamu kiasi, lakini nitaendelea tu nauliza kunako hakika, ila sio leo.
Sawa.
Sijui bado mna wakati wa kutosha wa kuuliza maswali?
Hata leo kama una fursa ya kuuliza, uliza dada yangu.
Sasa shehe, nafasi ya mifupa
Naam.
ndio nataka niulize kidogo hapo, kwa sababu shehe amesema kumsomea hakika mtoto mdogo na kuchanja chanja ile mifupa ni kwamba wanamwekea ubovu wa mifupa yake. Je, kwa mtu amesha kuwa mtu mzima wanaruhusiwa hiyo mifupa kuichanja au kutokuichanja? Au
Unajua insha Allah
sheria ni hiyo hiyo tu ya kutokula mfupa?
jambo lolote ambalo limewekwa na sheria dada yangu ni kwamba linakwenda hivyo, awe ni mdogo awe ni mkubwa, tunakwenda nalo kwa sababu lina maslahi fulani, inakuwa na faida fulani. Ni vizuri kutumia kitoweo bila kuchanja chanja ile mifupa, kuichanja ile kuchanja chanja ndio kuna tatizo.
Oh.
Ama kuondoa viungo inaeleweka, ile kuchanja chanja nadhani inaeleweka.
Alielewa, lakini sasa kuna ile kuchanja na kutafuna, kama umekula ile nyama, kile kitoweo umekila, je, mna mfupa ndani yake, ukiutafuna haitakuwa tatizo au itakuwa tatizo?
Ni vizuri kula minofu, mifupa iache hivyo hivyo, itakuwa ni bora zaidi.
Kuacha. Naam shehe, hapo nakuelewa swadakta.
Naam. Shukran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh Shaban Fodo.
Naam.
Sheikh Almasi huyu bwana, nitakutolea salamu Sheikh. Ewa, tumeshukuru sana kabisa, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri
Ndugu yangu, mimi ndio nashukuru sana, Allah kusheni kila la kheri kutuweka kwenye laini kuzungumza na ndugu zetu. Allah kuzidisheni kila la kheri, Allah kukingeni na kila shari popote itakapotokea, Allah kukingeni na kila fitna popote itakapotokea, na atakaye kuwazieni kufitinisheni, Allah amwepushe mbali, amtenge mbali inshallah.
kabisa. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi sote inshallah ya Rabbi.
Amina ya Rab.
Amin ya Rabbi.
Sisi wote ya Rab.
Mwingine
Assalamu alaikum.
kuendelea, tuna cha kuendelea.
Yaani nimepata ujumbe kutoka kwa mama.
Bado kuna maswali mkubwa na kuuliza.
Ya
Kuna ujumbe nimepata kutoka kwa mama Zam.
Omar,
Naam.
ya kuna huyu mama ameingia, alikuwa na swali mwanzo, namba yake iko wazi, anaweza kauliza.
Mama Nafsi ndiyo. Mama Nafsi, line yako iko wazi. Karibu karibu zungumza. Na Halo?
Halo, nakusikia. Asalamu alaykum.
Labda amejiweka kwenye mute, lakini namba yake iko wazi, anaweza kauliza.
Naiona namba iko wazi kabisa. Labda ameingia kwenye mute mwenyewe, lakini namba yake iko wazi.
Kwanza sasa namwambia
Halo.
Naam.
Halo.
Halo.
Hello.
hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzangu?
Mama Nasi nikiwa Georgia. Halo?
Naam.
Nakusikia.
Hello.
Ni nikiwa Georgia.
Naam, Allah kuzidishie kila
Halo.
Naam, karibu karibu.
la khairi ya kukingi na shari inshallah.
Asante, asante. Na mimi natoa shukurani kwa shehe wetu ametoka kututolea mawaidha.
Nashukuru na nyinyi insha Allah kwa kutukumbuka, kutupa laini. Mwenyezi Mungu akupeni riziki zisizokuwa na mitihani, akujalieni mjizatiti kwenye ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akupeni mwisho mwema, abariki maisha yenu ya duniani na akhera.
Ni baba amina. Lakini nina swali nataka kuuliza.
Ndio.
Ndiyo.
Ndiyo baba, nataka kuuliza swali la kuwa ukiwa bado ungaliki na mzazi wako bado angaliki duniani, lakini emekuwa mdhaifu sana. Sasa kama hana uwezo wa kufunga, inabidi anaweza akafungiwa na watu wawili watatu kwa kumfungia mwezi wa Ramadhani kama umefika.
Tayari umemaliza?
Nimemaliza baba.
Naam, ni kwamba kama una mzazi wako bado yu hai lakini ni mdhaifu, hawezi kufunga,
Ndiyo baba.
hatofungiwa na mtu kusema kama huyu mtu amejiweka badala yake ili amfungie. La, ni kwamba yeye kama atakuwa na uwezo wa kutoa kibaba ili kumlishiza maskini kwa siku mpaka zile siku za saumu zikamalizika 29 au 30, huyo atolewe kibaba kwa mtu asiyojiweza ili iwe ndio kama yeye kafunga. Na kama hana uwezo, basi wewe mwanae waweza kumtolea kibaba ili maskini anufaike katika saumu yake, na ile saumu yake inahesabika kuwa amechangia na yule ambaye hakufunga. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amezungumza, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao wao ni vigumu kuifunga saumu ya mwezi wa Ramadhani, basi ni juu lao kumlishiza maskini mmoja tu kwa siku, kumpa chakula ambacho kinachomtosha kwa hiyo siku.
Ndiyo baba, nashukuru kwa sababu tulikuwa tumeambiwa sisi ikiwa mzazi wako hana uwezo wa kufunga, we mtoto inawezekana kama una uwezo wa kumfungia mama yako umfungie na bado hajatoka duniani. Na ndio maana nilikuwa nataka niulize kwa nyie mashehe ili na sisi.
Unaweza ukamfungia mzazi wako ambaye aliyeitika wito na ili hali alikuwa na deni la swaumu, lakini ambaye yuko hai ni kwamba Mwenyezi Mungu ameweka kibaba kumlisha maskini mmoja kwa kila siku.
Ndio. Asante asante, nashukuru baba. Mwenyezi Mungu akujalie,
Insha Allah, Mwenyezi Mungu aturahisishie kwenda akhera.
akuzidishieni baba, na kila siku mwe mnatukumbuka kutupa machache, kwa sababu tumekuja nchi za matatizo.
Insha Allah, insha Allah khair.
Amen.
Naam, shukran shukran. Sheikh, bado una muda, sababu unaona maswali kama ndio vile yameyoyoma, lakini sijui kama muda wako bado.
Kwa mimi nipo, Kwa mimi nipo mimi nimepata hii fursa, nipo na kusikilizeni ili wale ambao ni maswali waniulize hadi bili niliyoiweka itakapokatika pa itakuwa ndio mwisho wa mazungumzo yangu. Na ni kwamba hizi aya ambazo nimejaribu kuziweka wazi ni kwamba watu wazifuatilie sana, wazisome, na Mwenyezi Mungu akituwezesha tujaribu kwenda tunaifasiri moja moja kulinganisha au kuambatanisha na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa yule ambaye atakuwa kufahamu wakati mwingine tukipata fursa kama hii ajiweke tayari kutuuliza kuhusu hizi aya ili tumbainishie zaidi.
Naam. Na aya zenyewe kama ulivyosema ni kwamba
Naam. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh shehe.
wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
barakatuh.
Shehe wangu usichoke, bado ninaendelea kuuliza, naona maswala yanaingia kichwani kidogo kidogo. Samahani, nilikuwa nimesema ni moja tu, lakini mengine yanakuja.
Insha Allah Mwenyezi Mungu akupe afya
Kwa hiyo nimesikia uroho sasa wa kuuliza maswali.
Allah akupe afya njema insha Allah.
Samahani Mama Juma, samahani kidogo.
Insha.
Naomba samahani. Ni kwamba kuna wale ambao kutangulia kabla, kuna mtu ambaye ametangulia kabla, ngoja nimpe fursa aulize swali lake kisha inshallah utafuata inshallah. Naomba samahani.
Haya, subira ya vuta heri, nitasubiri tu.
Sawa, shukran. Sheikh, tunamkaribisha ndugu yetu Ramadhani Sanane kutoka Uingereza. Karibu. Karibu Sheikh. Naam Sheikh, karibu.
Sio swali la kuhusu ya mada, nilikuwa naulizia kuhusu kama Burundi tunajua kama kuna jopo la mashehe. Kutokana tumepata na malalamiko wa ndugu zetu wa Tanzania, mashehe hapa Uingereza wanalalamikia kwa kusikia wa ndugu zetu mashehe wa Burundi kuwa wanawatolea kashfa za kuwatukana na kuambia wa maamumu wa Kiislamu ikiwa kama mashehe ambao watayokuja nyumbani Burundi wasiwakubali, wao wanawafukuza mbali. Sasa je, tulikuwa tunaulizia je, kwa kina Sheikh Shaban Fodo, kina Shaban Lwamba kama wenyewe ndio wakubwa wa majopo ya mashehe pale juu nyumbani, wana jukumu gani la kuweza kuweka mashehe chini, kuambia waache hizo kashfa kuwa wanatukana Waislamu wa ndugu zetu? Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaani kwamba wanawatukana ndugu zetu wa watu,
Mashehe kutoka Tanzania
yaani mashehe wa Burundi wanatukana mashehe kutoka Tanzania.
wanasema kama washehe kutoka Tanzania eti wanawaleteni nyumbani Burundi tu masharifu, eti wako na vichwa vikubwa kama basi, wanawaleteni wa wa shehe kutoka Tanzania wakina Dr. Sule wote yani wanaitwa ni matapeli. Wanawaambia kama mashehe wa Tanzania uchafuzi wote ambao unatoka Tanzania ndio unakuja kufundisha nyumbani Burundi mambo ya kaumu Luti. Sasa je, tunaona malalamiko hapa yametujia kama sisi wengine wanazuoni hapo wa ndugu zetu mashehe Waislamu wa Tanzania wanatushambulia, ndio wanatuambia kwa kusema tuweze kufikisha haya malalamiko kwenye jukwaa jopo la mashehe Burundi, waweze kuwakataza mashehe Burundi kuwa na tamka kauli kama hizo.
Naam, insha Allah mimi nashukuru kwa swali lako na masikitiko ambayo yapo ni kwamba asili ya mwanachuoni ni kuwa kwamba anakwenda sawasawa, anakwenda sambamba na elimu aliyoisoma, na wakiwa tofauti ni kwamba katika hii dunia tofauti hazitokosa, kwa sababu ukisoma aya nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezizungumza kuhusu tofauti zinazopatikana, Mwenyezi Mungu utakuta kila mara anasema thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, kisha marejeo yenu kwa hayo yote ambayo yamepita au yamezungumzwa, marejeo yenu nyote ni kwangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakufahamisheni au nitakuwekeeni wazi yale ambayo mlikuwa mkitofautiana kwayo. Aya zingine Mwenyezi Mungu anasema thumma ilayya marji'ukum jami'an fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kisha nyinyi wote wanadamu na kutenda kwenu mambo tofauti mazuri na mabaya, ni kwamba marejeo yenu nyote ni kwangu, nitakufahamisheni yale ambayo mliokuwa mkiyafanya. Ndugu yangu, hiyo lisikusumbui sana. Kwenye hii dunia tofauti zitaendelea kuwepo, na hizo tofauti zinapatikana kutokana na msimamo wa mtu. Mfano, naweza nikakupa jambo dogo tu, mfano jambo la maulidi. Unanifuata vizuri?
Ndio.
Ndio, anakupata.
Nakupa jambo dogo tu la maulidi. Mfano, kwenye maulidi watu wako na itikadi tofauti.
Naam.
Kuna wale wanaosema kwamba maulidi ni sawa, na kuna wale ambao wanaosema maulidi sio sawa. Hili jambo la maulidi kama lingekuwa halina asili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lingelikuwa na tofauti kubwa sana. Lakini maulidi yana asili kwa mwenye nayo. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lima tasumu yawma al-ithnain? Qala dhalika yawm ulidtu fihi wa dhalika yawm bu'ithtu au unzila alayya. Anauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, ninafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndiyo siku mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nilizaliwa ndani yake. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu, na ninafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo niliyochaguliwa mimi kuwa mtume katika hii dunia. Yaani Jumatatu ndiyo siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa jambo la utume. Na siku ya Jumatatu kwa maana nyingine ndiyo siku niliyoteremshiwa Qur'ani na kutoka kwa Mwenyezi Mungu na malaika Jibril alayhi salam. Yaani Jumatatu kazaliwa, alipofikisha miaka yake 40 ikatokea Jumatatu ndio akateremkiwa na malaika Jibril akimletea zile aya tano za mwanzo na suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Kama jambo lina asili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukitaka kumuiga vizuri, kwani tusimuigi yeye? Na ile hali Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekwisha kuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni muigizo wenu bora. Kumbe tukitaka kuiga tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ni kwa ufupi, aya ni ndefu, lakini nataka kuonyesha kwamba ukitaka kuiga, iga mtu kwenye asili yake. Kwa hiyo hili jambo linaleta tofauti kwa sababu watu wanaweza kuwa walijua wakaenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wewe kuna haya mambo ambayo yamezushwa ya sikukuu za kuzaliwa, anniversaire tunasema katika nchi tofauti za Kifaransa na Kiingereza na zinginezo. Siku mtu amezaliwa ikifika, anawasha mishumaa, anatengeneza keki, anatengeneza machakula mbalimbali na vinywaji mbalimbali.
Kusherehekea na watu. Umeyatoa wapi haya? Kama wewe ni mtu mzuri, Muislamu mzuri, kwa nini usimuigi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kila ikifika ile tariki yako ya kuzaliwa ukaswaumu kama alivyosaumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, jambo hili naliona kama tukienda na mfumo aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi tofauti hazitokuwepo, lakini tukaanzisha yetu yataleta matatizo. Maulidi imeanza kwenye miaka 600 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka duniani, na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, karne bora, yaani miaka bora 100 ni miaka yake. Akasema karne bora ni karne yangu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ya kufuata, yaani miaka mingine 100, kisha ya kufuata, kisha miaka mingine 100, yaani miaka 300. Katika hii miaka 300 hapakutokea jambo hilo la maulidi, kwa sababu alikuwa bado kuna watu ambao ni wazuri, wenye msimamo mzuri, wenye kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilivyo. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakuonyesha kama baada ya hapo patazuka vitu vingi, na ndio hivi tunavyo. Kwa hiyo ndugu yangu, usishangae kuona labda tofauti ziko ndani ya mashehe. Mashehe ni wanadamu, wanaweza kukosea kama ninavyokosea mimi na kama unavyokosea wewe. Mashehe wanaipenda dunia kama ninavyoipenda mimi na unavyoipenda wewe. Shekhe anaweza kwenda sambamba na dunia akauacha msimamo kwa sababu ya maisha anayoyaona ya kung'aa ya kidunia. Kwa hiyo kikubwa ni mtu kujichunga tumbo, kwa sababu tumbo ni kifuko kibaya kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anaweza kubadili aya au hadithi kwa malengo yake mwenyewe ya kidunia. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hadithi moja, akasema harakisheni kutenda matendo mema, kwa sababu utasikia wakati fitna itakuwa ni kubwa, hiyo fitna ikalingana na kipande cha usiku wenye giza. Mtu ataamka ni Muislamu mzuri alafu ashinde ni kafiri, au ashinde ni Muislamu mzuri mwaminifu mzuri alafu aamke ni kafiri. Aje hayo kwa kuiuza dini yake kwa lengo lake dogo tu la kidunia. Mashehe tunaharibika kwa sababu ya dunia. Ukiona umekosa njia ya kupata maisha, unatafuta njia ya batili kwa kutafutia maisha. Nadhani haya unayaona katika dunia hii. Sheikh fulani bana, alhamdulillah. Sheikh fulani leo wala unamkuta shekhe na degree zake hana heshima mbele ya watu kama muadhini wa msikiti, hana heshima mbele ya watu kama mwalimu tu wa kawaida mwenye kusomesha Qur'ani. Kabla degree za tofauti, lakini mizali haiko kwenye msimamo anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala, unamkuta na tarawih. Na wengi wamepelekwa na maisha ya kidunia wakaisahau akhera. Kwa hiyo ndugu yangu, shangai sana hayo, bado utayasikia kama utakuwa hai, na bado utayaona kama uko hai. Kikubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe kwenye njia ya sawa, tusimamie na kuombeana kheri na kukumbushana kuna njia ya kheri. Wabillahi tawfiq.
Naam Sheikh. Naam Sheikh, lingine swali la pili ni kuhusu jinsi umevyotuambia kama kila kitu cha uzushi ni makosa. Sawa, tunakubaliana naye. Je, nyinyi kama mashehe ambao tunategemea kwa hapo nyumbani, tuliahidiwa na makafiri hatutafanyisha kile mpaka tufate mila zao. Je, hili jambo la hapo nyumbani inakuwa siku ya misba, mnakodesha mahema na viti, mnawekea watu viti. Je, haya mambo mmeyatoa wapi? Na nyinyi kama mashehe kwa nini mnashindwa kuyakemea?
Naam. Mimi nadhani katika Uislamu kama haujakataza mtu kukaa kwenye kiti,
Ndio swali langu.
Uislamu haujamzuia mtu kukaa kwenye kiti. Uislamu haujamzuia mtu kulia kwenye meza. Uislamu haujamzuia mtu kuwa kwenye hali yoyote nzuri, kwa sababu sisi ndo ilikuwa ndo wenye viti, sisi ilikuwa ndo wenye mameza, sisi ndo tulikuwa watu wa kutumia vitu ambavyo ni vizuri vizuri duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu ukisoma katika Suratul Araf anauliza swala, sema qul man harrama zinata Allah wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nani huyo ambaye anakataza watu kuwa na vitu vizuri vya mapambo, vitu vizuri ambavyo mapambo yanakwenda kisheria, na kuwa na riziki iliyokuwa nzuri? Sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo ni vya waaminifu, lakini itakuwa ni hasa siku ya Kiyama. Uislamu haujakwambia bwana kama una namna ya kuishi katika nyumba nzuri, kuishi katika nyumba chafu. Kama una namna ya kutembelea gari zuri, utembelee gari la kutoka nyeusi. Kama una namna ya kuvaa nguo nzuri, uvae nguo ya kuchanika. Watu wamefikia mpaka kumchafua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na rizaka. Kwa lazima mtu weke rizaka kwa miguu yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rizaka ni umbile la mtu. Kwa hiyo inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi, Mwenyezi Mungu anapenda aone alama ya neema zake kwa mja wake. Sio Allah akupe uwezo wa kuwalisha watoto wako kitoweo, yaani nyama na wali na kiazi cha kukaangwa na kadhalika, alafu sema unawapa kiazi cha kumenya na maganda kinawazoeza tabu. Allah kwamba wazoezi tabu. Au anakupa uwezo wa kuwafika watoto wako sasa watembee hivyo hivyo. Hapana. Asili ya Uislamu ni mzuri. Uislamu unafunza usafi, Uislamu unafunza kuishi vizuri. Sio kulala kwenye mrago na uwezo wa kununua tandiko. Sio kulala chini una uwezo wa kununua kitanda. Hata peponi patakuwa kitanda. Soma katika sura nyingi. Mwenyezi Mungu anasema ala sururi mutakabilin, watu watakuwa kwenye vitanda wameelekeana. Ina maana kama patakuwa vitanda huko na duniani kunapaswa kuwa vitanda, kwa sababu ni mfano wa vile, lakini havilingani na vile. Kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani alituwekea mfano wa kile kiko peponi, lakini hakilingani na cha peponi. Kwa ndugu yangu, ni kwamba Uislamu sio uchafu, Uislamu ni usafi, Uislamu sio kukaa ovyo ovyo, Uislamu ni kukaa vizuri. Lakini hayo yote uyatafute katika njia nzuri, sio uyatafute katika njia inayomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu maisha ya duniani, ukitaka maisha ya duniani mazuri sana yako katika haramu, ama maisha ya akhera yako katika halali. Tizama watu ambao wanaoishi duniani vizuri, gari nzuri, nyumba nzuri, pesa ndani ya benki na kadhalika. Tizama mfumo wao ni mfumo au maisha yao au kutafuta kwao ni katika yale yanayomridhisha Allah au katika yanayomchukiza Allah. Utakuta sehemu kubwa watu wengi wanapatia katika njia ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maisha ya zinaa katika dunia yako katika haramu. Ukitaka kuishi vizuri duniani, ishi katika haramu, ili kesho akhera uishi katika moto wa jahannam. Na ukitaka kuishi vizuri duniani, ishi katika halali ambayo itakufanya kesho akhera uishi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo hali. Kwa ndugu yangu, insha Allah turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe kheri na tukinge na kila shari insha
Naam. Shukran Sheikh. Naam, swali ni kufuata.
Allah.
Naona Mama Juma ameshaondoka. Simuone tena.
Teksi yangu mara ikifika kumbe.
Basi unasema?
Sina teksi yangu hii.
Sijakusikia vizuri.
Nife. Umar.
Naam.
Naam.
Hello?
Naam.
Nasema teksi yangu umeiona?
Yeye ndio kuna mwalimu wa cheni iko mbele yako. Ngoja tumkaribishe mwalimu wa cheni, baadaye ndio itakuwa ni wewe insha. Ile na au siku
Haya.
atamfuata na ni ya sheri, kisha baadaye ndio wewe. Kuna watu wawili mbele yako insha.
Haya, asante. Haya.
Karibu. Karibu mwalimu wa cheni.
Line zote ziko wazi jamani. Acheni
Labda yuko kwenye mute, labda kwenye mute. Karibu mwalimu wa cheni.
najiweka kwenye ndio. Itabidi umruke yani, twende kwa sababu muda wa Sheikh Omar. Hussein Siku kama yuko tayari aulize swali lake yani.
Basi katika hali ya kumsubiri mwalimu wa cheni, ngoja kuna swali ambalo limekuja kwenye text message kutoka ndugu yetu Hussein Siku. Anauliza kwamba naam.
Mmenisahau. Naona mmesahau swali langu.
Ndio tulikuwa tunakutafuta, basi unaona umeingia tena, karibu. Nauliza. Karibu.
Nirudi, line yangu ilikuwa imekatika, sijui matatizo gani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh Mama Juma.
Baba Juma. Sasa swali langu ni moja, ni fupi tu, halina matatizo. Ni kwamba mama wa
Naam.
Uliza dada yangu.
Kiislamu sasa hivi, mama wa Kiislamu mjamzito, kama ni mjamzito anataka kuona ni kitu gani anacho tumboni kwa kuangalia kwenye sijui ni TV, sijui ni kamera. Je, shehe, inaswihi au haiswihi kwa Muislamu?
Naam, yani mtu kama kwenye kamera atakuwa ame kitu gani tumboni. Kwa kawaida hiyo ni elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni elimu ya ghaibu, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Hadid Mwenyezi Mungu anasema wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas, katika kuteremsha chuma ambacho ndani yake mna madhara makubwa na mna manufaa kwa watu. Chuma ukichimba katika ardhi hawezi kutoa humo bati, hawezi kutoa humo kioo, hawezi kutoa humo tuseme aina yoyote tu, lakini chuma ni yale madini aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi, ni kwamba yakichimbwa yakachangwa hivi na hivi, yataleta kioo, yataleta bati, yataleta kibe, yataleta fedha na kadhalika. Kwa hiyo na madhara yake ni kwamba ni haya masasi tunayopigwa, ni haya mabomu yanatengenezwa na yake, ni hizi ndege za kurusha mabomu, ni yaani kila ghasia inayotoka ya kuwadhuru watu ndio madhara ambayo yanatoka katika chuma. Ama manufaa yako mengi, manufaa yako mengi sana. Mtu kama utakuwa umetizama kwenye kamera na Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kikawa ni kitu ambacho kweli kipo ambacho hakina matatizo, ni kwamba haya ni mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyaweka, lakini watu kwa kusema wayapate inataka utafiti mkubwa na ni elimu Allah Subhanahu wa Ta'ala anayewafundisha watu, kwa sababu hawa watu hawakujifunza wenyewe, kwa ila wamefunzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupiga ramli ndio itakuwa mbaya, lakini kitu chake kinaonekana hakina tatizo. Tatizo ni kwamba kupiga ramli kwa mtu kitu chenye haoni, akakwambia hiki kitu kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, lakini mambo yenye kuonekana ni katika yale manufaa ya chuma alichokiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda kitumikishwe vibaya katika njia ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Unaona hata hizi simu tunazozitumia itakuwa mbaya ukiitumikisha vibaya, lakini ukaitumia vizuri itakuwa ni nzuri tu.
Naam.
Na mwanadamu, na uzuri unakuja kwenye matumizi ya mwanadamu, na asili ya kibaya kinatoka katika kizuri. Tizama pombe, pombe inatoka katika ndizi, ima katika mtama, ima katika ngano na kadhalika. Ni mfano tu mdogo, lakini kile kinachotengenezwa kinakuwa haramu na inatoka katika halali. Kwa matumizi yakiwa mazuri kitu ni kizuri, na matumizi yakiwa mabaya kitu ni kibaya. Lakini asili ya kitu ni kizuri, labda kile kilichoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq.
Naam. Shukran Sheikh.
Naam. Ya, nimeelewa, lakini sasa kwa kuuliza ile swali langu shehe, ni kwamba kulikuja hitilafu kidogo na tuliongea hilo swali hapa.
Nitakusherehesha kidogo basi, yaani kwa ajili ya ala kuonyesha kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake aliporudi Maka akawaambia watu kama alifanya msafara wa kwenda mbinguni, kapita na huko Masjid al-Aqsa na nini. Wale makafiri walijaribu kubisha, lakini wakawa mitihani fulani, tutajie ile msikiti wa Baitul Maqdis nguzo zake ziko aje na mambo yako aje. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamletea picha mbele yake sura ambayo watu wasioiona. Kwa mambo kama haya ndio maana wazungu wamefaulu kutengeneza matelevishio ambapo habari ziko Marekani tunazipata, tuko Burundi, na Burundi watu Marekani wanaziona wako Marekani. Hizi ni njia
Naam shehe, nakuelewa.
insha Allah.
Ya, nimeuliza hilo swali kwa sababu moja, tulihitilafishana kidogo hapa kina mama wa Kiislamu hapa nilipo. Mmoja wetu ni mjamzito, lakini tukamuuliza, je, umechunguza? Akasema sijawahi, lakini tukajiuliza, kwani kwa Muislamu kabisa kuangalia ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume inaruhusiwa kweli hii? Akasema inaruhusiwa, lakini tunaweza kuuliza shehe. Shehe akasema kama jinsi tulivyosema, haina dhambi, haina sawabu.
Makosa hairuhusiwi.
Lakini wengine wakasema kwamba kuangalia ndio unaweza kuangalia, lakini watu wengine wakiangalia walikuwa wanataka mtoto wa kike, akiona alikuwa ni wa kiume, imani yake inakuwa chini. Aidha alikuwa anataka mtoto wa kiume na yeye anaona ana wa kike ndani ya tumbo, imani inakuwa chini. Sasa tukawa kati kwa kati. Sema kizuri ni kipi?
Ningekuonyeni dada yangu ya kwamba, ningekuonyeni dada zangu ya kwamba mtu ambaye anataka kwenda kuna hiyo njia mwacheni hivyo, msimlazimishi kwenda huko na yeye hataki kwenda huko, sababu watu wako tofauti katika itikadi. Yakiwa na itikadi yake kutokwenda huku, mumsapoti, mwambie Mwenyezi Mungu akurahisishie inshallah usae kwa salama, hiyo utakapokiona ukipokee, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu anampa mtakaye watoto wanamume na anampa mtakaye watoto wanawake, au anamchagia mtakaye watoto wanamume na wanawake, na anamfanya na mtakaye kuwa mgumba. Kwa hiyo ambaye anataka kukaa akiona kile ambacho Mwenyezi Mungu amemtayarishia bila kukijua, ni bora zaidi akiwa kwenye njia nzuri, sababu ana itikadi kwamba hii ni ya ghaibu, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msimtoe kwenye itikadi yake, mwacheni kwenye hiyo itikadi yake, sababu ni itikadi nzuri ya kwamba mtu wa wanaume ni Allah na mtu wa wanawake ni Allah. Kwa mimi nitakipokea kile atakachoniletea inshallah. Wabillahi tawfiq.
Naam shehe, nimekupata. Shukrani.
Naam, shukran. Nashukuru. Sheikh, swali la kupata natoka katika. Naam. Swali ni kupata Sheikh kutoka kwa kupitia njia ya message inasema kwamba je, hakika inajuzu Inafanyika kwa mtoto ambaye sio wa ndoa, ambaye amezaliwa katika njia nje ya ndoa? Swali
Inshallah.
la pili anazungumza muulizaji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swalini kama mlivyoniona nasali. Muulizaji anauliza, je, katika atahiyatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitaja maana yake assalamu alayka ayuha nabiyyu, alikuwa anasemaje akifika katika sehemu kama hiyo?
Naam. Ni kwamba mtoto kwa aina yoyote atakayozaliwa anaweza kufanyiwa hakika, kwa sababu tendo lilofanya wazazi wake halimuelekei yeye, ni kwamba yeye anasibiki na dhambi zilizofanya wazazi, hawezi akaingia kwenye hatia kwa sababu ya wazazi.
What? Yeah. What do you need for the useless?
Awe amezaliwa
I cannot take the bed.
nje ya ndoa au amezaliwa katika ndoa, mtoto anaweza akaifanyiwa hakika, kwa sababu hili jambo ni muhimu kwake.
You sell your money.
Sasa naam,